E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vinazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na leo tuko na moja kati ya issue ambayo imeweza kuonekana bwana inazidi kupata attention kubwa sana kila siku. Hii ikiwa inamhusu superstar mkubwa sana kwenye kiwanda cha muziki na amekuwa na mafanikio makubwa sana kwa asilimia kubwa sana na amezidi kukua kwa kasi sana, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course tunazidi kuona bwana kazi yake ya muziki imezidi kuwa ni moja kati ya nafasi kubwa sana kwake ambayo imempa mafanikio makubwa sana kila siku mpaka hii leo tunamzungumzia katika level ya hali ya juu, na tunamzungumzia mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana sana kila siku. So amekuwa akionekana kwamba kuna namna fulani ambayo amekuwa akihitaji kuweza kuishi na watu tofauti tofauti, na hiyo namna ndiyo ambayo imekuwa ikimtengeneza yeye kuweza kuonekana kwamba ni mtu bora zaidi katika kuweza kutoa misaada, katika kuweza kuishi na familia yake katika namna fulani ambayo inakuwa ni bora. So hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikichagiza yeye kuweza kuonekana kwamba yuko katika mazingira fulani ambayo yanakuwa ni bora sana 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 sana. So kuna issue ambayo imekuja kutokea na hii imeweza kuwasikitisha na kuweza kuwaliza watu wengi sana kutokana na kitendo ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya siku ya jana, na of course kimeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na hii ni baada tu yeye kuweza kuandika ujumbe mmoja hivi katika Insta story yake, na pale ndipo ambapo alipoweza kushare na watu wameweza kujumuika kutaka kufuatilia issue hii kiundani zaidi, kutaka kujua vitu vingi sana kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukiposti, na direct imeonekana kiko na impact ambayo ni positive kweli kweli, na inaonekana kabisa dhahiri shahiri kwamba hajapendezwa na namna hili swala ambavyo limeweza kutokea na limeweza kumkuta huyu mtu ambaye yeye kiukweli anaona basi ni bora anahitaji kuweza kumpa msaada kwa namna moja au nyingine. So ni issue ambayo ameweza kuiposti kutokana na moja kati ya interview ambayo walishai kufanya Dar24 wakiwa na mmoja mzee mmoja ambaye anaitwa Mzee Makosa, ambaye huyu ni mzee ambaye anatokea Iringa na of course alikuwa na mafanikio makubwa sana kipindi cha nyuma, lakini ilipofika miaka 2011 basi aliweza kupata changamoto na kuanza kufilisika. So kuna swali moja ambalo aliweza kuulizwa huyu mzee na presenter au mtangazaji ya kuwa kwamba ilikuwaje ukawa fukara. So hapo ndipo ambapo alipoanza kuelezea historia yake ilikuwaje na vitu vingi sana kumhusu yeye. So kupitia ukurasa wa Instagram, kipande cha Insta story ya Diamond Platnumz ameweza kuposti hiyo clip na kuweza kuandika maneno yafuatayo kwamba yapata wasaa wa kutazama interview hii, inafundisha mengi sana kwenye maisha, na kwa yoyote anayefahamiana na mzee huyo naomba aniungane naye walau nimchangie kidogo nilicho nacho. Akaweka emoji fulani hivi ya kuweka mikono kama asante. So kwa namna hapa ni kwamba anahitaji kuweza kumpatia msaada mzee huyu ambaye anaitwa Mzee Makosa, ambaye of course alikuwa ni tajiri mkubwa sana kipindi cha nyuma, na of course mwenye mafanikio makubwa sana na sifa zake kwa Iringa. Basi alifanikiwa kuweza kupanda miti mingi sana Iringa, lakini pia aliweza kuwasaidia watu kwa kuweza kuwatibia bure kwenye baadhi ya dispensary zake ambazo yeye alikuwa anamiliki, ambayo of course iko upande wa soko kuu pale. Lakini pia alikuwa na ukumbi wa club, alikuwa na hotel ambayo anataka kuinunua, lakini pia alikuwa na magari ambayo alikuwa anasafirisha watu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. So hivi vyote bwana vilianza kupotea baada tu yeye kuweza kuonekana kwamba ameweza kupanda miti, na hii miti alishindwa, alitakiwa kuweza kuilipia kodi. Kwa hapo ndipo ambapo alianza kupoteza mali zake mpaka alipofikia katika level ya ufukara. So hiyo yote imekuwa ni historia kubwa ambayo inafundisha sana, na Diamond Platnumz imedhihirisha kwamba ni mtu ambaye huwa anapita sana katika mitandao ya kijamii kuweza kuona vitu mbalimbali vipya ambavyo vinakuwa vina exist, na mwisho wa siku anajifunza na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinatokea. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
Kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So always ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu watu wengi wameweza kuguswa na story hii ambayo imezidi kuendelea na ikimhusu huyu mzee Makosa na namna ambavyo Diamond Platnumz bwana ameweza kupata kitu kipya sana kwenye story hiyo ambayo imemtokea mzee Makosa, kwa sababu utajiri bwana unakuja kwa shida sana, lakini pindi ambapo unaondoka basi unaondoka kwa haraka sana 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 vivyo hivyo. So kuna namna fulani ambayo inabidi ujifunze kuweza kucontrol utajiri wako ili mwisho wa siku usiweze kufika katika stage ambazo anaweza kufika mzee Makosa au kupitia stage ambacho anaweza kuzipitia mzee Makosa. So Diamond Platnumz kutokana na ujumbe huu ambao ameweza kuposti katika kipande cha Insta story unaonyesha dhahiri shahiri kwamba hajaweza kupendezwa na namna ambavyo mzee huyu ameweza kufilisika kwa kuonekana kwa kidhulumiwa mali zake na vitu kama hivyo. That's why akaandika kwamba pata wasaa wa kutazama interview hii, inafundisha mengi sana kwa mwenye maisha, kwenye maisha, na kwa yoyote anayefahamiana na mzee huyu naomba aniungane naye walau nimchangie kidogo nilicho nacho. So hiyo inaadhirisha dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye ameweza kuguswa sana na maisha ambayo ameweza kuyapitia mzee huyu ambaye anaitwa Mzee Makosa, na hilo ndio jina lake ambalo lilikuwa ni kubwa sana, japokuwa ni mtu ambaye ameonekana kwamba alifanya kitu cha maana, lakini kikamletea madhara makubwa sana hapo baadaye, baada ya kuonekana amepanda miti, lakini kampuni yake kusajiliwa kama charity na ilitakiwa hiyo miti iweze kulipiwa kodi. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.